Walikuwa ni ma experts fulani, siwezi kujua walikuwa na wanakagua nini ama walikuwa na mradi gani, mimi siwezi kujua, lakini walikuwa ni watu wa pesa. Wamemaliza mambo yao pale mjini wakaondoka. Tukamtuma Samba akaenda nyuma yao akiwa na pikipiki, lakini hakuwa dereva yeye. Tulikodi tu pikipiki pale haraka haraka, kaenda naifuatilia gari ile, sisi tunamfuata tukiwa nyuma. Kutoka hapo Mityana tukafika mji mwingine ambao mimi sikujua. Wale watu walisimamisha gari yao, sielewi walikuwa wanakwenda kama kituo kwa kituo hivi, wanafanya kama vile wanatafiti jambo fulani hivi. Waliposimama kile kituo cha mbele, tukawavaa. Mark Zuma ndiye aliyezungumza nao, mimi sikuzungumza nao. All we need from you is money. We know that you have got a lot of money time being. We are here, we are not joking, we have each and everything, please. Can you cash your money to us immediately? Anazungumza nao katika lugha ya Kizungu. Ndio wale watu walikuwa ni wazungu, sijui walikuwa Wafaransa, sijui walikuwa watu gani, mimi sijui. Kwa sababu kulikuwa hakuna muda wa kuangalia kwa haraka haraka. Lakini ilikuwa saa 4 majira ya saa 4. Ilikuwa asubuhi majira ya saa 4. Anataka pesa Samba.
Immediately.
Kipindi kile kavaa koti refu, mtoto wa bunduki umetokeza kwenye dirisha. Lakini wakati sisi tunawafuatilia hatujui kama kuna wenzao walibaki nyuma wakapasha habari. Pale tuliwekwa chini ya ulinzi. Lazima niseme hiyo. Hatukutoka salama. Nikaona kumbe haya magari ya watu kutoka nje hazikuwa na namba za Uganda. Gari za Uganda namba zake zimeandikwa, zimeanza na U. UVV ngapi ngapi, UACC ngapi ngapi, vitu kama hivyo. Lakini ile gari ilikuwa na namba za nje. Kumbe tumevamia pabaya. Wale watu, kuna watu na trace mienendo yao na nini na kila kitu. Tukajaribu kufanya kama tunavyofanya kwa gari zingine za kawaida.
Hamkufanya uchunguzi wa kina.
Hatukufanya uchunguzi wa kina. Mimi, Bob Niga na Black September tulisalimika. Tukafanya kazi ya kuwasalimisha wenzetu wasiokuwa kimiani tayari. Gari karuhusiwa kuondoka, ikaendelea na safari, lakini hawa wamebaki chini ya askari wasiokuwa na uniform. Kama isingelikuwa mdhamini, hakukuwa na majibizano ya bunduki pale, hapana. Wakati huo mimi na wenzangu tulikuwa tunapanga namna gani twende tukawatoe wale. Pengine unaweza kuwa na maswali ya kuniuliza katika tukio hilo, mimi sijui. Kama utakuwa na maswali utaweza kuniuliza, kwa sababu najaribu kuzungumza kile ninachokikumbuka. Details za kulifanyika hiki kafanya hiki, vingine nimesahau, lakini nakumbuka pale.
Yaani ilikuwaje? Ilikuwa ghafla kiasi ambacho nyinyi mmewatarget wale wazungu, ghafla mkashangaa mmezungukwa. Wakati huo nyinyi hamkwenda front ama
Sisi hatuwezi kwenda wote front kwa kitu kama gari. Unajua kuna attacks ambazo tunakwenda wote, lakini kuna minor attacks, kuna major attacks na minor attacks. Major attacks tunakwenda wote, lakini minor attacks wanakwenda wachache tu, hata watatu hata wawili kwa mfano. Kwa mfano kama nilivyozungumza habari za kuchukua fedha kutoka kwenye kituo cha mafuta Shell, majambazi watatu tu wanatosha. Mmoja anabaki ndani ya gari anakunywa mafuta pale, wawili wanaingia na mhasibu counter. Mhasibu mwenyewe atakapoona mtutu wa mashine atachukua fedha zote na kuweka ndani ya mifuko ya majambazi. Hiyo kazi inafanywa na watu watatu, hakuna haja ya kwenda kikosi kazi kizima. Gari ile nayo walikwenda wawili tu, walikwenda watatu tu. Alikwenda Sambalita, alikwenda Papadi Lufunguro, akaenda na Mark Zuma. Basi
wakina Pupa waliwekwa kati.
Wote watatu wote, kwa sababu walitegemea ni kitendo cha muda mfupi sana, na hapaonyeshi kama kulikuwa na kituo cha polisi karibu, na kwa kweli hakukuwa na kituo chochote cha polisi karibu, lakini ni kama kuna watu walikuwa na trace wanafuatilia mwenendo wa ile gari.
Bila shaka watu walikuwa muhimu kidogo, kama walikuwa na mzigo.
Sasa hatujui walitokea wapi wale, hatuwezi kujua kwa kweli walitokea wapi.
Vipi baada ya kuwekwa kati sasa pale, nini kilitokea kati yao wao wakina Poupa na Max Zuma, kiliwakuta kitu gani?
Well, baada ya kuwekwa kati, unajua kitu kimoja walichokifanya, hawakutegemea upinzani. Kwa hivyo hawakuwa na, yani sijui nisemeje, hawakutegemea upinzani. Kwa mantiki hiyo, bunduki hawakuwa wameiweka kwenye line sana, ilikuwa ni yani kitendo cha kuonyesha bunduki mle ndani, okay, alafu kinachofuata ni wale kutoa hela walizonazo na kuondoka zetu. Basi mle ndani hakukuwa na upinzani, tuliangalia ile gari mle ndani hakukuwa na askari, hakuna dalili kwamba kulikuwa na silaha mle ndani ya gari ile, kwamba wangeweza wakatujibu wale. Lakini tulipoonyesha tu mtutu, basi watu wakaingiwa. Tulitegemea tuonyesha mtutu, watu wataingiwa na mchecheto, lakini badala yake maswala yakatuvaa sisi. Jamaa alikotoka watu hatujui. Watu walikuwa smart wale. Huyu nani, Max Zuma ndio aliyemtime akapokonya mashine ile mbele ya wale wazungu. Wazungu wanaona, yani sasa wazungu walikuwa wanaangalia kama mchezo fulani hivi, yani walilizunguka ile, walikuwa ni askari lakini wamevaa kiraia. Kabla hajafanya chochote Mark, lakini alikuwa amemaliza kuambia wale watu tunachotaka ni fedha sisi. Ni dakika hizo hizo ndo akijikuta amebanwa, amewekwa kwenye campus, akupokonywa silaha na kuwekwa chini ya ulinzi.
Nini kiliwakuta sasa baada ya kuwekwa,
Kwanza ile gari iliruhusiwa ikaendelea na safari, ila ninachokumbuka ni kwamba mmoja wao aliingia ndani ya gari kaondoka. Sasa sisi tukawa tunafuatilia nyuma nyuma, lakini tukafanya mawasiliano ya haraka sana na mtu mmoja ambaye alikuwa na, kama nilivyosema mwanzo, majambazi ni ngumu sana kukamatwa kwa sababu wanapata ufadhili, wanafadhiliwa na baadhi ya watu mashuhuri katika sekta za serikali, amini katika taasisi za kijeshi au wafanyabiashara wakubwa hawa wamo wanaofadhili magenge ya majambazi.
ambapo wana faida na hayo matukio?
Yes, exactly. Wanafadhili ndio kwa gharama yoyote ile mtu anatolewa katika kimia. Kwa hivyo mwisho wa mchezo ni kwamba wale watu walipata chao, wakawaruhusu wale Mark na nani wale wote akina Samba wakaruhusiwa wakaachiwa huru, lakini walipata chao wale. Baada ya sisi kuwasiliana na mdhamini aliyekuwa amedhamini tukio,
Kuna adhabu yoyote walipewa, labda kichapo na nini na nini?
hakukuwa na adhabu yoyote waliopewa, ila tu bunduki ya nani ya Max walibaki nayo, walibaki na bunduki ya Max. Hawezi kutoa kichapo, hela waliopewa ilikuwa nzuri. Ndio maana nakwambia mara nyingi sana majambazi kukaa na fedha ni ngumu sana, na vitendo vingi vya ujambazi vimetukosti katika mazingira kama hayo.
Okay. Sasa umekuwa ukizungumza kusema kwamba raia wanapowakamata wezi ama majambazi wasiwaue, ama polisi pia wasiwapeleke sijui mapolini na kuwapiga shaba na kusema kwamba walikuwa na majibizano na nini na nini na nini. Lakini ni ngumu kwa raia kulielewa hilo, wanakuwa na uchungu ambao tayari wameibiwa vitu vyao na nini, kwa wanaona nafasi ya kwanza ama adhabu ya kwanza ni kumshushia kichapo ule, ikiwezekana kumtoa uhai, na ndio mara nyingi watu wanafanya hivyo. Panakuwepo watu hawaelewani hapo kati, yaani wanashindwa kukuelewa kwa hayo unayozungumza.
Swali lako limekuwa refu kidogo, sijalielewa. Kwamba ni kweli mimi nazuia watu raia wa kawaida kumuua jambazi, Ni makosa makubwa. Ni makosa makubwa kwa sababu ukimuua huyu jambazi, kwanza unakuwa umepoteza mtu wa maana sana ambaye angeweza akaeleza ule mlolongo wao. Sasa unamuua, maanake ni kwamba umekatiza kabisa. Yaani kumuua jambazi ni hasara kubwa sana. Ndio maana askari, hata polisi akimkamata jambazi, kumuua sio jambo la haraka, labda atishie usalama wao askari, lakini wanataka wamkamate huyo mtu, ni wa faida sana kwao, kwa sababu yeye atataja chain, mnyororo mzima, wenzake ni kina nani, wanafadhiliwa na nani. Anaweza akataja mambo mengi ambayo anaweza kasaidia askari kukomesha mtandao huyu mmoja. Sasa anachosema tena, narudia, kwa nini nasema askari nani, raia, mkimkamata jambazi msimuue. Mkimkamata jambazi msimuue, kwa sababu huyu jambazi mkimpeleka kituo cha polisi, polisi wana taaluma maalum ya jinsi ya kuhojiana na huyu mtu. Anaweza akasaidia kukamatwa kwa wengine. Nyinyi mmemuua mmoja huyu, lakini ana mtandao mkubwa, kesho mtasumbuliwa na wengine. Lakini huyu kwa sababu anaujua mtandao wa wenzie, atawataja wenzie na watasakwa huko aliko. Ndio maana nasema sio vizuri raia mkimkamata jambazi kumuua. Sio tu ni kosa la jinai kuchukua sheria mkononi, lakini vile vile mnapoteza ushahidi. Yaani ni kama vile ninyi mnakubaliana na vituko, amini vitendo vya majambazi.
Kwa maana watu wanatakiwa watulie, wapate hiyo elimu, wazuie mihemko, hasa raia. Raia ni rahisi kumuua jambazi ama mwizi ukimkamata.
Yeah. Kuna vitu viwili ambavyo mimi jambo moja nimelikemea katika nadhani episode number 6. Baadhi ya askari nao wana tabia sio nzuri. Mimi nazungumza nikiwa hapa. Tena nawatangazia kabisa askari, mimi nazungumza nikiwa hapa, ni mchungaji, niko hapa Msongola, Mwembeni, Manispaa ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Baadhi ya askari wanawazidi nguvu majambazi, alafu wanawashuti risasi, alafu wana fix ripoti kwamba tulikuwa katika mapambano makali. Ile nimeizungumza mwanzoni na leo ninairudia. Vijana wetu askari, hiyo sio nzuri. Sio nzuri hata kidogo. Kwa sababu huwezi kukomesha ujambazi kwa kumuua jambazi. Mimi nadhani unaweza kukomesha ujambazi kwa sababu tangu wameuawa wameuawa sana majambazi, lakini ujambazi ndio unazidi kushamiri. Sasa unakuwa umemuua jambazi lakini hujakomesha ujambazi. Ni afadhali polisi mnapomkamata jambazi, fanyeni tu kazi kwa weledi na kwa mujibu wa sheria. Hasa ninyi askari wachache ninyi ambao mna tabia hizo, labda ni hasira au ni nini, kamateni jambazi huyo, mpelekeni kwa ndugu zenu wale magereza, atunzwe kule, anaweza kukutana na neno la Mungu huko, akamgeukia Mwenyezi Mungu, na baadaye pengine akawa mhadhiri mzuri, pengine akawatembelea hata wale aliokuwa akifanya nao kazi hizo, akamwambia jamani, hizi kazi hazifai. Mimi tangu nimeachana na ujambazi, kuna majambazi wanne ambao sasa hivi nawajua wako ndani ya Kristo, wanamtumikia Mungu. Wanne wametokana na shuhuda zangu kama hizi.
Hawakuwa madongo hao.
Hapana, walikuwa majambazi kamili, walikuwa ni halisi, lakini katika maeneo tofauti. Tanzania humu ni wawili, lakini nje ya Tanzania wengine wawili walikata shauri, na wengine nilikutana nao ana kwa ana. Kama nilivyozungumza awali, mimi simwogopi jambazi wala babake. Nasema majambazi kwa mara nyingine, ambapo maana ndio namalizia hivyo mimi. Namalizia ushuhuda wangu, nawaambia majambazi, hiyo kazi imepitwa na wakati, haifai, ni ujinga, haina maana yoyote. Jiungeni vikundi, nendeni kwenye taasisi za kibenki, ombeni mikopo, fanyeni kazi halali, Mungu atawajalia, mtapata hela. Kama hoja ni hela, mbona zipo tu. Kuna watu sio majambazi lakini maisha yao mazuri. Kwa nini ukae kila saa roho mkononi? Mikono hii imemwaga damu sana, lazima niseme ukweli. Watu niliokwisha waua sielewi hesabu yao.
Mabasi niliyoteka hesabu yake sijui. Mabenki niliyovunja naweza nikikaa chini mindset nikatuliza mindset, naweza nikakumbuka ni benki ngapi nimevamia, ambushi ngapi nimefanya, magari mangapi madogo madogo nimevamia. Nimefanya vitu vingi. Miaka 12 ilikuwa ni framework yangu ya maisha. Hiyo ndio nilikuwa naishi mimi. Lakini faida gani nimepata? Siwezi kusema chochote kuhusu dini za wengine, lakini mimi najizungumzia mimi binafsi. Ninasema Yesu anabadilisha. Narudia tena, Yesu anaokoa na anabadilisha. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nataka tu nimalizie kwa kusema hivyo. Yesu ni mwanaume, anaokoa na anabadilisha. Ila binafsi niliombe jeshi la polisi. Mimi kadhalika nimekuwa msanii Uganda. Hapa Tanzania nimerekodi filamu moja tu inaitwa Chini ya Jua, Under the Sun. Uganda nilirekodi filamu ambayo ilikwenda na matukio ya nchi ile wakati wa, lakini haikuuzwa huku. Nadhani waliangalia wenyewe kule kule. Matukio ya wale mashahidi wa Uganda waliokubali kuchomwa kwa moto mpaka wakafa, lakini bado waliendelea kuitetea imani yao ya Ukristo. Akina Lwanga, akina nani, nicheza filamu ile. Sasa kama jeshi la polisi linaweza, maana unakuwa ni mradi sasa, unaweza kuwa ni mradi kwa ajili ya kwanza tunaelimisha jamii, lakini kadhalika askari nao vile vile wanaweza kupata interest katika filamu hiyo. Jeshi la polisi linanipatia shilingi milioni 7. Nina uwezo wa kutengeneza filamu true story ya hicho nilichokuwa nakifanya. Au akina Black September, akina Maximilian Zuma, akina Liston Sambalita Sempele, akina Bob Naiga Professor, akina Baton Kapasta, wote naweza nikawatafuta. Tunazo gyms nyingi sana humu, vijana wacheza gyms ile wananyanyua nondo. Na vijana wapo, vijana wengi tunawapatia, tunatafuta mtaalamu mmoja wa sanaa anafanya polishing. Mimi nahitaji mazoezi ya miezi miwili kuweza kurejea kwenye form. Ndio, siwezi kuwa mwepesi sana kama nilivyokuwa enzi zile kwa sababu nimezeeka sasa.
Umri umekwenda.
Umri umekwenda, unajua.
Sawa. Sasa katika matukio yote ambayo umeyafanya, purukushani chani.
Lakini malizie kwamba lengo langu mimi, jeshi la polisi, kama unaweza ka release shilingi milioni 7, na watafuta wasanii wale waliobobea, natafuta wale niliofanya nao, nataka kutengeneza filamu true story ya simulizi hii, tunaiweka kwenye filamu, inaweza kuwa attractive kwa udhamini wa jeshi la polisi,
Okay. Kwa udhamini wa jeshi la polisi na hata sekta binafsi na watu binafsi.
ya watu binafsi na kadhalika, ambao wanaweza wakasupport hiyo, kwa sababu manake tunakuwa si jeshi la polisi wanakuwa wanajua kwamba ni filamu hiyo inachezwa. Kama tunavamia bank, manake ni kwamba gari zingine ambazo hazijui kwamba kuna kitu kinaendelea, trafiki wanasimama kule na kule kuzizuia, kwa sababu ni kitendo cha dakika 3 tu, ile action ya polisi na majambazi kujibizana ana kwa ana, uso kwa uso. Lakini sasa pale tunaweza tukatumia risasi za blanks badala ya risasi halisi za moto, lakini action inatembea kama vile ilivyo. Anaweza kufanya kitu kama hicho. Bwana, nchi zingine wanafanya, wanachukuliwa watu waliopitia maajabu ya namna hiyo, wanatengenezea true story ya vitu vya namna hiyo, ili watu wajifunze kujua kwamba ni hasara. Maana mwisho yote nitaonyesha kama jinsi nilivyoacha ujambazi bila faida yoyote. Nitaka nifanye kitu cha namna hiyo.
Itakuwa ni movie moja kubwa sana.
Yes.
Itakuwa ni movie moja kubwa.
Exactly. Kwa sababu ni matukio mengi ambayo sijapata nafasi ya kuyazungumza, kwa sababu nimeyasahau, ni siku nyingi. Lakini kama tuna arrange kitu cha namna hiyo, ninaweza, itanichukua muda tu, hata ninyi wenyewe mmenivamia kwanza. Ndio maana nazungumza, yani ule mtiririko, nakosa mtiririko mzuri kwa sababu nasahau baadhi ya matukio na sitaki kuchomekea lolote la uongo. Hivi tunavyovizungumza ni vitu halisi ambavyo nimevifanya, nimebomolewa meno haya yaliyoponibandia, nimepiga risasi imepita chini ya sikio katika mkabala mmoja wa ana kwa ana, wa papo kwa papo, counter attack sport, ile inaitwa sport counter attack.
Bum, swi! No, kwanza swi alafu bum. Ya unasikia swi pembeni ya sikio alafu bum. Ndio maana watu wanasema ukisikia mlio wa bunduki ujue umepona.
Ukisikia pa.
Ujue umepona wewe. Kama risasi imekulenga hata mlio hautausikia. Bali swi bum. Yaani risasi inatoka kwanza alafu mlio baadaye.
Kwa maana hiyo wewe haukuwahi kupigwa na risasi katika matukio ya na muda wote ambao umefanya hiyo shughuli?
Sasa ningepigwa na risasi ningekuwa hapo rafiki yangu?
Inaweza ikawa ya mguu.
Labda ya mguu ama ya mkono. Sijawahi. Ila virungu nimepokea. Virungu nimepigwa, virungu nimepigwa. Hiyo siwezi kuikanusha.
Swali kubwa kwa watu wanauliza kwamba wataamini vipi kama bwana Mbwana sasa hivi ni mtumishi na kweli ameacha ujambazi kama ambavyo wamekuwa wakituelezea huko kwamba wamekuwa na mbinu nyingi, anaweza ka pretend kwamba yeye ni mtu fulani mwanamichezo, lakini kumbe behind kuna vitu anavifanya. Watu wanakuwa na mashaka kidogo, wataamini vipi kwamba sasa hivi wewe ni msafi na umeacha kila kitu?
Well, sina namna ya kuithibitishia jamii kwamba nimeacha, ila kwa wale walioko ndani ya jiji la Dar es Salaam ninawakaribisha. Niko kanisa la mimi ni mchungaji, naongoza kanisa la EAGT Jerusalemu Mpya lililoko Mbondole, liko mtaa wa Mbondole, eneo la Mwembeni. Kwa mtu anayetoka Mbagala, unakuja unavuka, unakuwa kama unakuja Chanika, unavuka Msongola, unavuka kituo cha basi cha kwa Chande, alafu naambia nishushie Mwembeni. Ukifika Mwembeni umefika. Pengine akija akakuta ninavyoongoza ibada kanisani, ninavyosimamia kundi langu, anaweza labda ikasaidia kuamini, lakini si vinginevyo nitafanya nini ili kuwafanya waamini? Kwanza ukiona mtu ameanza kutoa masuala haya hadharani, ujue kweli ameamua kuacha. Siwezi nikatoa mambo haya hadharani wakati bado naendelea. Kunakuwa na logic gani? Ili iweje?
Labda kuna mpango wa muda mrefu wa pigwe tukio moja kubwa sana
Hapana. Hapana. Mimi nimeamua kuachana na ujambazi na ninawasihi majambazi, acheni kabisa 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 kazi hiyo. Sio tu haina maana, lakini pia ni hatari kwa maisha.
kwa maisha.
Mimi nikikumbuka alivyopigwa risasi Papadi Lufunguro kwenye jaribio la kuiba mafuta pale Mpulungu, nasema hii kazi haifai. Haifai kabisa ni. Lakini sio mara moja. Wenzangu kupigwa risasi wakati naona si mara moja. Ila sema ni kwamba sisi tunatanguliza dongo tunapokwenda kwenye danger zone. Kama ni danger zone kali sana ambayo ni ya hatari, tunatanguliza dongo wale. Dongo ni majambazi ambao ndo wanaelekea kwenye ujambazi sasa. Wamevuka hatua ya mdokozi, wamevuka hatua ya kibaka, wamevuka hatua ya dongo. Wako dongo sasa ndo wanaingia kwenye ujambazi. Wale tunawatanguliza mbele, alafu sisi tunafuata nyuma. Kama ni eneo la hatari, tumeshindwa kutafiti na kujiridhisha kwamba litakuwa ni salama kwetu, tunawatanguliza wale. Sasa nimeona mtu anabomolewa, ase kichwa kikibomoka hiki bwana, kina vitu vingi huwezi kuamini kama vimetoka ndani ya kichwa kimoja. Hicho kichwa chako wewe hicho kikisambaa kina vitu vingi sana bro, huwezi kuamini kama vimetoka ndani ya kichwa kimoja. Nimeona mimi mambo kama hayo yamewatokea madongo, lakini katika muda wote ambao nimefanya ujambazi, jambazi aliyepigwa risasi mbele yangu ni wawili. Mmoja ni huyo Papadi Lufunguro ambaye naye sina hakika sana kama alikufa, lakini mwingine ni katika tukio moja la nilikwambia kwamba nilikwenda Botswana nikiwa na uma meno.
Hapana.
No, nilizungumza katika episode moja, sipendi nirudie. Baada ya kubomolewa meno bila sindano ya ganzi, asiye dunia haina huruma. Kuna mwimbaji gani yule aliimba dunia haina huruma? Hata kama kweli mimi ni jambazi, lakini basi ndio mnapiga namna hiyo kweli?
Meno yangu bwana yalibomolewa eti. Hii nazungumza, nilishaizungumza huko nyuma. Sasa tuliondoka tukaenda msituni, tukatoka msituni tukaondoka kwenda kusini zaidi. Waliosikiliza episode zangu zilizotangulia nilisema kwamba ujambazi nimeufanya katika nchi 12 hapa barani Afrika, hasa kusini ya jangwa la Sahara. Warabuni hatukutaka kwenda huko, yani tulipenda penda tu kusini kusini huku. Ha? Botswana ndo ilibidi watafute jambazi kwa ajili ya kukaba nafasi yangu mimi, kwa sababu meno yangu yako mdomo nyanga nyanga, pua bado nyapi nyapi, sijapona, fizi zinaning'inia. Ni Botswana ambako niliwekewa bandia ya meno, wakaniwekea artificial denture. Sasa walipokwenda kwenye ambush ambayo ilitupa fedha ya kuja mpaka Zambia ambako tulipoteza askari, tulipoteza jambazi moja, walifanya uvamizi wa basi. Mimi sikuwamo kabisa katika troop ile. Lakini kumbe kuna maeneo ambayo basi linakuwa na escort. Kwa Tanzania vile vile baadhi ya mabasi yanapewa ulinzi, yanasindikizwa na askari. Kwa mfano barabara kutoka Kibondo kwenda Kigoma, pale ni hatari kubwa. Mimi ujambazi wa kuteka mabasi nimeufanya kweli. Barabara za kutoka Ngara kwenda Karagwe, nimeteka sana
Mabasi ya abiria,
sana sana.
lakini hayo yalikuwa yana pesa.
Yes.
Yaani hayo yalikuwa yana pesa ama ni zile ambapo mkiwa mmeshikwa na njaa?
No, sio masuala ya njaa hapo. Lazima basi liwe na mtu ambaye ana pesa mle ndani. Kuna kijiji kimoja kinaitwa Kiabaresa katikati ya Karagwe na Ngara pale. Kuna kijimsitu alafu unaingia kwenye bonde fulani hivi kama kijito, unavuka unaendelea na safari. Sijui kama umeshaweka kituo cha polisi pale. Maeneo kama yale mimi nawasihi sana askari kuweka kituo cha polisi.
Kumbe kwenye basi inakuwa target ni mtu mmoja, sio
Ni mtu mmoja tu, mtu mmoja aliyomo ndani ya basi ndo anawaponza wengine. Mtu aliyomo ndani ya basi ndo anaponza wengine, kwa sababu tumekula doria kwanza kabla ya kuvamia basi hilo. Unajua anachelea isije nikarudia kitu ambacho nimeshakisema awali. Sipendi kurudia rudia habari. Ndani ya basi lazima kuwe na tajiri ambaye ana keshi. Aidha anakwenda kurangua ng'ombe labda pengine mnadani huko, lakini kuna mwenzetu anakuwa ameshamsoma na yeye anakuwa ndani ya basi hilo hilo. Sasa wakifika sehemu yenye mteremko, pengine mbele kuna daraja na kuna kijimpando fulani hivi, alafu kuna kona moja mbili, hayo ndio maeneo, hayo ndio maeneo. Na nilisema basi linavamiwa na watu sita. Ha? Yes, watu sita. Exactly, watu sita. Mmoja anakuwa ndani ya gari standby, lakini wawili wanakuwa kulia na kushoto mabarabara, alafu mmoja anakuwa ndani ya basi lenyewe kama abiria.
kama abiria, na wote hao wana bunduki.
Huyu aliyomo ndani ya basi mara nyingi anakuwa hana bunduki, kwa sababu mabasi mengine yanasindikizwa na askari. Lakini sio kwa nini askari wanaosindikiza mabasi wote wanakaa mbele. Mimi niwaulize polisi, hivi mnaona hiyo ndio njia nzuri ya kueskoti basi kweli?
Anakaa mbele kabisa kwa
Wote wawili wanakaa mbele, alafu wanavyoingia wanaingia, unaojua tu, hata kama sio askari, hata kama sio jambazi unajua. Sasa sisi ni majambazi, lakini tumepitia jeshini. Wale escorters wanao escort mabasi wote wanakaa mbele.
hawaji kukagua wala kufanya kitu.
Yaani kwanza wanapoingia unajua tu kabisa huyu ni askari, pamoja na kwamba amevaa koti la kiraia refu na nini, lakini ana bunduki. Ngumu sana kuificha bunduki. Si bunduki tunazificha hapa kwenye paja kama nilivyosema. Ukikata kitako na kupunguza mtutu, unakunja magazine unaifunga hapa, unakuwa na suruali pana, hata nani hawezi kuiona. Huwezi kuiona, huwezi kunikadiria kwamba na kitu chochote hapa. Mashine imekaa hapa. Sasa wao wanaingia na mashine kabisa ameivaa, ila tu anakuwa ameitanda kwa kutumia joho. Mimi kama jambazi namjua tu huyu jamani askari. Sasa askari wanaosindikiza mabasi wanakaa nyuma, no, wanakaa mbele.
Anyway, mimi siwakosoi, lakini mimi kama ningelikuwa askari tuko wawili, mimi nadhani nisingekaa mbele wote.
Na utaratibu wa jambazi yake akiingia humo anakaa nyuma ama anakaa katikati?
Jambazi anaweza kakaa hata katikati, lakini akimgundua polisi, akimgundua askari anayesindikiza basi, anatafuta nafasi nzuri ya kukaa, anatafuta nafasi nyingine, hasa anapokuwa nyuma ya kichogo cha askari anayesindikiza basi. Jambazi anakuwa na nafasi ya usalama zaidi.
Tofauti na ukiangaliana ana kwa ana.
Tofauti na huyu askari akiwa nyuma alafu jambazi na mbele ya askari, ile inakuwa ni hatari kubwa.
Kuna utulivu jambazi anakosa. Kuna namna ambavyo jambazi atakosa utulivu kama askari akiwa nyuma yake.
Anakosa kwanza, hawezi kufanya action yoyote kama jambazi askari huko nyuma. Utafanya nini? Wewe unajua anakuona. Lakini sasa rafiki zangu wale bwana wanakaa mbele, raha tu, mstarehe kabisa.
Napiga kwanza story tuna dereva
Piga story tu, wala hana habari nawe.
mpaka itokee changamoto yoyote ndio
Unajua inakuwa vipi? Kwa sababu mara nyingi sana huwa anaangalia muonekano wa abiria. Kuna abiria ambaye jinsi vaa yake tu na muonekano wake, basi unaweza kumtilia shaka. Sasa sisi tunaweza kufanya kama French, huwezi kunitegemea kabisa kwamba naweza kuwa na madhara.
unaweza kawa mtu wa kawaida.
Labda unaweza kusema kwamba labda huyu ni askari, askari yuko mbele pale. Sasa mimi naweza kuwa labda natembea namna hii, yani naonekana kama mgonjwa fulani hivi, au mtu ambaye sio ameparalyze sijui nini. Tunajua namna, hasa nikiwa na zile kama French, ndio kabisa huwezi kunitegemea, huwezi kunidhania.
Unaweza kusema haka ni kakongwe, kikongwe fulani,
Kikongwe tu fulani anachoka mbaya, anasubiri siku yake tu.
kumbe unarusha mateke vibaya kama panzi.
Hatari! Kuna teke moja inaitwa Michael Kekon, hii hapa tish. Hiyo inaitwa Michael brother kaka. Moja tu inakubadili sura wewe.
Hewa hiyo ya
Hii si imekwenda slow motion, haikuwa yenyewe. Hiyo inaitwa Michael. Paka watu tunashangaa hivi yako tulikuwa tunaona ni kazee ndio kanafanya hayo mambo. Lakini basi acha Mungu wa mbinguni ameturehemu na namna hiyo. Ndio kuna watu wameniuliza, nimepokea message za watu pale wanasema hauogopi wewe kueleza hayo mambo kwamba polisi watakufunga? Mimi nasema polisi hawezi kunifunga. Hawezi kunifunga kwa sababu kwanza nimeripoti kwao. Nilitakiwa kuogopa wakati ule nimejisalimisha kwao, kama jamani mimi nabwaga manyanga, hii kazi nyingine tena mimi basi. Unayenisikiliza na kunitazama, niliyokwisha kuyazungumza ni hayo. Ninawaomba askari, kwanza wale mnaolinda benki, tabia ya kupiga story alafu umelaza bunduki kwenye mapaja, unamwaga story na mwenzio, mmejisahau kabisa. Ama wakati mwingine unaweza kaegemeza hata ukutani bunduki, maskini, alafu unalinda kitu kama junction ya benki, unajisahau kiasi hicho. Unaweka bunduki unaegemeza kwenye ukuta, Wakati unalinda hazina ya madini ama unalinda taasisi ya fedha, hii ni hatari kubwa. Alafu askari wale mnaopewa dhamana ya kusindikiza basi, jamani, tafadhali msikae mbele wote. Mnatafuta nini huko mbele? Hampo kwenye starehe hapo, mpo kazini. Jigaweni, mmoja akae katikati, mwingine akae nyuma. Mimi nazungumza kama mhalifu mzoefu wa siku nyingi sana ambaye amestaafishwa na Bwana Yesu kwa faida ya umma. Yes.
Sasa mtumishi, vipo vikwazo labda vitisho kutoka kwa wahalifu ambao wanaendelea, aidha uliwahi kudili nao ama hukuwahi kudili nao, wadhamini ambao wanadhamini hayo magenge, majambazi wengine labda wakakuletea vitisho, kukwambia bwana wewe bwana unatoa siri zetu hivi na hivi na hivi, vitisho labda na changamoto zozote ambazo wamekuwekea katika maisha yako ya baada ya kuacha.
Yeah.
Vipo vikwazo na unavitatua vipi?
Mimi kuna majambazi waliniandikia message fulani, wakaniambia Bwana Mangwana, ila jana nimepata message tatu za majambazi wanasema, brother kaka, umeachana hiyo kazi sasa, sisi wadogo zako tunaendelea, unatushaurije? Niliwaambia ukokeni tu, kwa sababu hakuna maana yoyote. Miaka 12 mimi hakuna nilicholipwa cha maana nilichokiona. Sasa kuna wengine zama zile wakasema, Mangwana, siku zako zina